Ndugu mtazamaji, ni kukaribisha wewe katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, ili uwe wa kwanza kupata trends za hapa town. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuweze kwenda sawa. So tunafahamu kwamba mzazi mwenzie na Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, ambapo hapa namzungumzia Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, ametoa kauli inayoashiria moja kwa moja ana kiu ya kumpata mtu sahihi kwenye maisha yake, ambapo kupitia mtandao wa nchini Uganda, Zari ameweka wazi kuwa ana miezi 7 sasa hamjui mwanaume tangu aachane na aliyekuwa mume wake King Bae, ambapo watu wengi tunakumbuka kwamba King Bae ni yule mwanaume ambaye alidaiwa kumwoa Zari, ambapo ilikuwa mwaka jana na ndoa yao kuwa gumzo mitandaoni, huku gumzo zaidi ilikuwa ni kwa nini Zari hamuonyeshi sura mwanaume huyo, ambapo Zari amesema mwanaume huyo hakuwa na malengo na yeye bali alikuwa ni mtu wa kumtumia, na kama hiyo haitoshi alikuwa mtu wa kuigiza maisha ambayo si uhalisia. Alisema kama mnavyojua mimi najituma, nafanya kazi na ninaweza kujitegemea mwenyewe, lakini yule alikuwa kuniigizia maisha, alisema Zari is the Boss Lady. Ambapo mama huyo wa watoto watano alisema kuwa kwa sasa anapokea maombi mengi kutoka kwa wanaume tofauti tofauti, lakini anakuwa mwangalifu kwani yeye ana mapenzi ya dhati na akipenda anapenda kweli. Alisema mimi nikipenda bwana huwa ninapenda kweli, hivyo sipo tayari kuumizwa tena, lazima niwe makini, alisema Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady tumeona kabisa amepitia wakati mgumu sana katika mapenzi yake, ambapo tuliona alibwagana na mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kutokea figisu figisu za pale Diamond Platnumz alipozaa na Hamisa Mobetto, ndipo mbawa zake zikapeperuka na kuamua kwenda zake mbali. Lakini tunajua kabisa Zari the Boss Lady alisema kwamba alikuwa anakodi magari ya gharama kama Ferrari, Rolls Royce na Maserati, lakini hata hivyo aliishia kuaibika, maana alikuja kudaiwa na kushindwa kuyalipa. Alisema hata nyumba ambayo alikuwa amepanga alishindwa kulipia na kujikuta akifukuzwa kwa kushindwa kulipa kodi. Huo ndio ulikuwa mwisho wake na King Bae, ambapo alisema Zari the Boss Lady. Zari amefunguka mambo mengi sana ambayo ni ya kustaajabisha, ambapo wewe mwenyewe unaweza usiamini, lakini ndio hivyo. Basi mtazamaji wangu, kaa karibu na sisi ili tuweze kukusogezea habari mbalimbali za hapa hapa town, lakini pia nje ya Bongo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante sana.